Nikachanganya chumvi na unga, nikamwaga nje. Nikasema, Mungu nionekanie na mimi. Ndio sasa kijana akafagia asubuhi, alipokuja akamwaga samadi pale, ndio akamkuta pale amedondokea pale, akakuja akaja polepole mpaka akasimamia hapo.
Nimetokea Kondoa.
Katumwa huyu na wachawi wengine tunawatumia ujumbe. Huyu wa leo ni mfano. Nyewe wengine mliobaki hatutawaacha, tutawachoma na mtakula mawe.
Akaniambia ametoka Kondoa anaenda Tanga. Nikamwambia na umetokea wapi kutoka Kondoa kuja mpaka hapa? Akasema nilikuwa tunakatiza. Nikamwambia unakatiza unaenda wapi? Akasema sielewi bwana, nimejikuta tu nimefanyaje? Nimedondoka.
Kwa mnatumia usafiri gani ambao umewafikisha Arusha hapa na nini ukajikuta umeanguka?
Yaani akiinamaga hivi unakuta tumeshaondoka.
Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Leo ni tarehe 29 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Hapa ni katika kata ya Olturoto, ni wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Asubuhi hii ya leo limezuka jambo katika maeneo haya baada ya mchawi anayetumia ungo kupaa kudondoka katika maeneo ya makazi ya watu. Inaeleza kwamba majira ya saa 12 watu walikuwa maeneo haya, na kwa sababu ni muda wa kuamka amka, wakamkuta binti mdogo hivi. Kwa mujibu wa maelezo yake, amesema ana umri kama wa miaka 25 na anatokea huko Kondoa mkoani Dodoma, na tumezungumza naye kwa jina anaitwa Jamila. Anasema kwamba yeye ni miongoni mwa wachawi wanaotumikishwa na bosi wao kutoka huko Kondoa. Sasa alikuwa anaelekea Tanga, lakini ghafla akajikuta ameangukia katika maeneo haya ya Arumeru Olturoto. Lakini wananchi tumezungumza nao wakieleza kwamba masuala ya uchawi na kishirikina maeneo haya yapo. Huenda huyu ambaye amekamatwa leo ni wakala tu miongoni mwa wale ambao wanafanya vitendo vya uchawi na kishirikina maeneo haya. Baada ya hapo tulizungumza naye Jamila, mchawi huyo, akatueleza mengi, lakini baadaye polisi walikuja wakaondoka naye kwa ajili ya maelezo zaidi. Lakini vitu ambavyo amekamatwa navyo, amekamatwa na pembe, lakini na baadhi ya hirizi hirizi, akiwa na ungo pia ule kama kupepetea mahindi ama maharage amekamatwa nao, lakini vitu tofauti tofauti, huku akiwa amevaa nguo nyekundu na nyeusi, lakini pia akiwa amejipakapaka kama masinzi hivi. Kwa hiyo hata sura yake haijulikani vizuri, lakini kwa wale ambao huenda wanamfahamu watajua kwamba ndiye ama siye. Lakini wananchi wameeleza kwamba hapa watu wanapiga maombi sana, huenda maombi ndio yamesaidia mchawi huyu kukamatwa, kwa sababu wanasema kwamba mambo hayaendi mtaani hapa kwa sababu ya vitendo kama hivi ambavyo vimefanyika.
Jamila Juma.
Umetokea wapi?
Nimetokea Kondoa.
Umefikaje Arusha?
Arusha sijajua nimefika fikaje, ila kuna mama anatutumikishaga.
Mama anawatumikishaga?
Ndio.
Leo imekuwaje ukaangukia hapa?
Leo ndo sijajua kimekuwaje, tulikuwa wengi na wenzangu.
Sawa.
Hasa wenzangu sijajua wameelekea wapi, mimi nikajikuta nimeshatua hapa.
Sawa. Wengi mlikuwa wangapi?
Tulikuwa 11.
Sawa.
Ina maana wa 10 hawapo, mimi ndo wa 11.
Sawa.
Ndio.
Mume wewe umeolewa?
Nimezaa watoto wawili.
Watoto wawili.
Ndio.
Na mume yuko wapi?
Mume alishafariki.
Wewe ndio ulimuua?
Hapana.
Nani alimuua?
Alipata ajali.
Alipata ajali.
Ndio, ya pikipiki.
Nani alisababisha hiyo ajali?
Alikuwa anaendesha tu barabarani.
Sawa.
Ndio.
Yaani nani sasa aliyeisababisha hiyo ajali ikatokea?
Sijajua kwa kweli.
Sawa.
Ila ajali tu ilitokea, alikuwa anaendesha pikipiki.
Alikuwa anaendesha pikipiki.
Ndio.
Sasa leo ulikuwa unaenda wapi leo?
Nilikuwa naenda Tanga.
Imekuwaje ukaangukia Arusha?
Sijajua, maana yule bosi wangu aliniambiaga mimi nina kiburi.
Una kiburi.
Maana hata juzi akitupanga kazi nilimwambia mimi hizi kazi sitaziweza. Maana wenzangu wana miaka, mimi sina miaka ya hapo kazini.
Sawa. Tajiri wenu anaitwa nani anayewatuma?
Anaitwa Jamila.
Jamila.
Ndio.
Kwa hiyo Jamila anawamiliki watu wangapi kama nyie?
Anatumi kama hivi tuko 11, kuna yani Makundi makundi, kuna wengine wanatumwa kwingine, wengine wanatumwa kwingine.
Sawa.
Ndio.
Wanawake ni mko wangapi na wanaume mko wangapi?
Wanaume ni wadogo wadogo tu. Wako saizi hii.
Sawa. Leo sasa mlikuwa mnatumia usafiri gani ambao umewafikisha Arusha hapa na nini ukajikuta umeanguka?
Yaani akiinamaga hivi unakuta tumeshaondoka.
Yaani mkiinama tu.
Tunaenda kutua. Yeye huyo mama akiinama hiyo akiamka unakuta tumeshaondoka, tumeenda kutua kama ni wapi huko. Yaani kwa hapa Arusha mimi ndo mara ya kwanza kuja.
Sawa. Sauti. Sasa leo nguvu imekuwaje leo ikaishia hapa? Yaani sasa hivi tungetakiwa tukuone hapa umenyanyuka umeshapotea.
Ni kweli.
Imekuwaje?
Alishaniambiaga mimi ni mbishi sana.
Sawa.
Iko siku nitaumia.
Iko siku utaumia.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kinachoendelea sasa hivi ni nini?
Be. Hapa sijajua kwa kweli kakaangu.
Sawa.
Ndio.
Mama, hebu tuambie, nyie mkiwa mnapaa kama ulivyosema, huwa mnapaa mnaenda wapi?
Be.
Mnaenda kufanya nini?
Mnapaa mnaenda wapi? Mnataka kufanya nini?
Tunaendaga paka huko Singida. Yaani anatupaga na madao madao tunaenda kuchimbia.
Mnaenda kurusha kwa mtu.
Nyie mmekutwa na pembe, mmekutwa na vidude vile vya ujenzi. Vile mnavitumia kwenye nini? Ongea.
Anasemaga hivyo ni vitu, yani tukishikilia vile ndo vina nguvu. Huwezi ukazurika.
Wewe una miaka mingapi?
Wewe una miaka mingapi sasa?
Na miaka 25.
Miaka 25.
23. Hii kazi umefanya muda gani?
25.
Umefanya hii kazi kwa muda gani?
Huu ni mwaka wa pili. Huu ni mwaka wa pili.
Mwaka wa pili.
Ndio.
Yesu apewe sifa. Kwa majina anaitwa Pastor Ebeneza wa madhabahu ya Wogan Ministry iliyoko chini ya baba yangu Nabii Komesha, iliyoko pale barabara ya Morombo, kituo cha Geti la Mbao. Ni huyu mama ambaye mchawi amekamatwa katika familia yake ni mmoja wa msharika wangu katika ile madhabahu, na ni mojawapo ya maombi ambayo tulikuwa nayo ya mfungo wa siku 7. Sasa katika mfungo wa siku 7 tulikuwa tuna maombi ya nguvu ambayo tulikuwa tunakamata, yani tunafanya, tunaita nguvu ya Mungu ya kukamata kila wachawi kwenye familia. Namshukuru Mungu amefanya kwamba tumeona kwamba Mungu amefanya na mchawi amekamatika katika familia ya huyu mama. Ndio.
Huyu dada ni mtu wa wapi?
Kwa kweli hatuwezi tukajua, sisi ni tulifanya tu maombi tukasema kwamba Mungu, kama kuna mchawi yoyote katika familia anayosumbuliwa na mchawi yoyote aweze kumkamatika. Kwa hiyo ni nguvu ya Mungu imeweza kumkamata huyu mama.
Huyu mchawi amesema kwamba yeye ametokea Kondoa na hapa ni Arusha tena kwa Murombo. Yaani una uhusianaje hii?
Huwa wachawi huwa wanatumikishwa. Ni kweli inawezekana kwamba unaweza kukuta labda ni mtu katika jamii anaweza akatumia mchawi mwingine kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani. Kwa hiyo ni mambo ya kishirikina, kama vile kwamba tuseme kwamba haiwezekani kwamba anaweza akamtumia. Unaweza kukuta mimi nikabadilishana na wewe, wewe ni mchawi wa huu mtaa nikakutuma mtaa mwingine au mkoa mwingine, na mkoa mwingine akaja kwenye mkoa wako. Kwa hiyo ndivyo wachawi wanavyofanya.
Na leo amekamatwaje huyu?
Na niseme kwamba amekamatika na nguvu ya Mungu katika maombi ya siku 7 ya mfungo wa siku 7 ambayo ilikuwa tunaendelea katika ile madhabahu, ndiyo nguvu ya Mungu ambayo imesababisha huyu mchawi kukamatika katika hii familia.
Shukrani.
Asante.
Njoo.
Mara kwanza tumemuoji, amesema naitwa Jamila, mume wangu amemweka kwenye chupi. Niko na huyu mama hapa. Aseme kama ni uongo. Nimemuoji kasema kamweka bwana yake nyuma ya chupi kwenye kitu anaozunguka nao ile ungo. Sasa hivi waandishi wa habari wamekuja, amesema bwana yake amepata ajali. Ameulizwa mara mbili, unaitwa nani? Naitwa Jamila. Amekutuma nani? Jamila. Ah! Inatuuma sisi, silalagi usiku, hata jana sijalala. Wakati tukio limetokea mimi nimewahi mapema. Kuja mapema kumwahi. Amshukuru huyu mama kamsaidia. Huyu mama ndo kaninyang'anya huyu mama na hasira, lakini kwa sababu ni mama yangu.
Hapa mtaani mambo hayaendi.
Hayaendi baba. Baba hayaendi. Kiukweli hayaendi. Anao mpaka mwiko wa fundi. Ametoa wapi? Mwiko wa fundi anatembea nao baba, anayo.
Tukio hili limetokea kwenye mida saa ngapi?
Metokea mida saa 12. Amekaa kuanzia saa 9 usiku nadhani hapo. Baada ya watu kupiga uui uui, watu tumewahi. Tumemkuta yuko kwenye ukuta hivi, kwenye nguzo katikati ya pembe hivi. Kasimama. Hawezi kufanya hivi, hata ungo hawezi kushusha, watu ndio wamefanya kumnyang'anya. Ungo wake hataki iachiwe. Watu wamefika wengi, baada ya tukio wanaanza kutusogeza, sogea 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 sogea. Na wakati mchawi wetu kashikwa vizuri, kakaa vizuri, kaja kufuata nini? Kutoka Kondoa ametumwa Tanga. Naomba mnisaidie waandishi wa habari, hapa si Arusha. Sasa anakoseaje Tanga? Kila siku anaenda, ni mara 30 na ngapi huko? Wako 11 mwaka mzima, anakoseaje? Katumwa huyu. Na wachawi wengine tunawatumia ujumbe. Huyu wa leo ni mfano.
Nyie wengine mliobaki hatutawaacha, tutawachoma na mtakula mawe.
Hapa mnapiga maombi sana huu mtaa.
Maombi ipo baba, maombi ipo, maombi ipo, panda juu mpaka chini, maombi ni hivi. Ndio maana amenasa. So uchawi huu, haya ni maombi, haya ni maombi. Na hata wa huku mnaotoka kwenda huko mikoani, kafanyeni huko huko, huku kuna moto. Tunawatumia taarifa, moto upo, mtanasa kwenye ukuta. Usiku wanaotusumbua ni wao wa mikoani. Lakini ni kwamba mheshimiwa, hapa kuna mawakala wengi huku mtaani kwenu, mawakala wako hivi wengi. Kwa hiyo wanatumana, wanabadilishana, wa huku wanaenda kule, wa kule wanarudi huku, ila wa kwetu tunawatumia hii, wa kwenu utafika, muda wenu upo.
Na alikuwa na vitu gani mlivyomkamata navyo?
Alikuwa na ungo, Ungo kabisa wa kuchambulia mchele anao.
Ungo kabisa.
Pili, anao pembe, anao mwiko ule wa fundi mdogo, ule wa fundi kabisa wa kuwekea tope anao. Ndio maana kazi za mafundi haziendi. Nyuma ya ungo kafunga chupi kabisa nyuma ya ungo. Tukamuuliza hii ni ya nini? Kasema huu ni mume wangu, niko na huyu mama hapa. Akasema huu ni mume wangu, nimemfanyaje? Mume wako yuko wapi? Amekufa. Umemuuaje? Kwa ajali. Nani kamuua? Bosi wangu. Tukamwambia sawa. Hatukutaka kumpiga. Sisi ni wananchi wenye hasira kali. Sawa. Kinachotuuma mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Anna Emmanuel, ni mama mwenye watoto watano na mjukuu mmoja. Asubuhi mimi nilikuwa nimelala. Binti wangu akaniambia kuna mchawi mmoja amedondoka hapo kwa mama Muoshe. Na mimi nikanyanyuka nikakimbia. Kweli kukimbia nikamkuta yuko hapo chini anahojiwa, anapigwa picha. Mwenyekiti akasema msimsogelee, msimsogelee. Tukamwacha. Baadaye wakafanya kama kumsogeza. Walivyomsogeza mimi nikapata chance ya kuwa naye karibu. Nikaanza kumuhoji. Dada, umetokea wapi? Akaniambia ametoka Kondoa anaenda Tanga. Nikamwambia na umetokea wapi? Kutoka Kondoa kuja mpaka hapa. Akasema nilikuwa tunakatiza. Nikamwambia unakatiza unaenda wapi? Akasema sielewi bwana, nimejikuta tu nimefanyaje? Nimedondoka. Nikamwambia umeolewa? Akasema nimeolewa, mume wangu yuko kwenye chupi, hii chupi ni ya mume wangu. Alafu kwetu mama yangu ana misukule 11 ambao wa kiume watatu na sisi tuko 8. Maana nimwambia jieleze, maana hapa utauawa. Akasema ndio hivyo hali halisi. Alafu mimi nina watoto wawili. Nikamwambia sasa kwa nini unafanya hii kazi? Anasema sijui hata, maana mimi natumikishwa na mama yangu. Nikamwambia sasa utafanya nini? Akasema mimi hata sijui, sijielewi hata kwa nini niko hapa. Nikamwambia utaendelea kuwa mchawi? Akasema sio kwamba napenda, mama yangu ndo ananitumikisha. Kwa hiyo mimi hata sijui nifanye nini. Nikamwambia sasa cha busara jieleze ili hao wananchi wasikue, maana sisi ni wazazi tuna watoto. Mimi mwenyewe naamini kwamba unatumikishwa, maana wewe ni mtoto mdogo. Una miaka mingapi? Akaniambia nina miaka 25 na nina watoto wawili. Na mume wake nahisi amekufa, ndio yuko kwenye ile chupi aliyevaa kwenye ungo. Alikuwa na ungo, maana mimi alikuwa yuko peku, maana ana viatu. Kwa hiyo hali halisi ya yule dada ni anatumikishwa na mama yake mzazi na wana misukule wa 11 wakiwepo watoto. Mume amelogwa, ndio ile chupi yake imeiko kwenye ungo kwa maelezo yake. Kwa hiyo hali halisi ndio hiyo, lakini mimi ninachojua hakika huyo dada si ukweli ameeleza. Najua mchawi mwenzake yuko hapa katikati anayotucheza sisi wengine tunateseka. Unajua tunateseka? Maisha yetu ni magumu, wengine wanakula bata. Sasa mimi taarifa ya mimi Mama Oliva nilikuwa kama jirani. Leo ameondoka salama, tunamshukuru Mungu. Japo Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi afanyaje? Aishi. Lakini kwa neema ya Mungu leo huyu aishi ili iwe darasa. Lakini tunaomba huyo ambao ni jirani yake na ni rafiki yake anayeshirikiana naye, tukimkamata hatutajua serikali ya Magufuli ya Mama Samia ni halali yetu. Kwa hiyo mimi ninachoomba iwe mwanzo na mwisho.
Vipi hapa ni kwamba mnafanya maombi sana, huenda Mungu amefanya haya.
Hakika Mungu wetu anaishi na ni kijana na miaka 14 na 18. Wanaomtegemea Mungu hawataibika milele. Kwa hiyo tunachojua ni Mungu amefanya, sio mwanadamu. Na hakuna uchawi unaweza kumshinda Mungu aliye hai. Mungu anaweza, anatushindia, anatupigania na ndio tunaishi kwa neema yake. Na ndio Mungu amejidhihirisha mahali hapa kwamba kuna watumishi wanaomtegemea Mungu.
Mmemkamata na vifaa gani zaidi?
Ana ungo, ana pembe, ana wembe, ana mkono wa kibao, ana kichwa cha mtoto mdogo. Lakini vyote tumevichoma. Kwa hiyo alikuwa na vitu vingi sana na kuna virizirizi amefungiwa mkononi, moja wapo hata imeacha pale baada sasa hivi kumsogeza. Kuna moja imebaki pale ambao watu hawajaiona. Kwa hiyo alikuwa na irizi nyingi na mkaa, vitu vingi amebeba, la yuko peku.
Unawaambia nini wachawi walioko eneo hili sasa?
Mimi ninachowaambia wachawi, Huyu Mungu aliyoko juu aliyeumba mbingu na nchi atawaanika wote barabarani, na endapo tukimkamata mchawi wa hapa atatueleza wale 11 huyo dada aliyesema ni misukule wao wenzao, maana tuna imani wako hapa hapa wanaotesa watoto wa wenzake. Lakini kiama cha Mungu kikifika utalipwa sawa na kazi unaofanya, na ujue mshahara wa dhambi ni mauti. Mimi ninachoomba, acheni uchawi, mtegemeeni Mungu, kwa sababu hakuna hata mmoja aliyomtegemea Mungu akaibika milele. Mimi ninachoamini, tumtegemee Mungu kuliko akili zako, kwa sababu huyu mchawi angekuta ana nguvu leo angeondoka, lakini kwa sababu huyu Mungu anaishi na yuko hai, ndio maana tumemkamata na ndio maana yuko mpaka sasa hivi serikali ikamchukua. Kwa hiyo tumtegemee Mungu, tuache mambo ya ushirikina. Sina ziada, nasemeni asanteni, naombeni tuache uchawi, tumtegemee Mungu maana anaweza na hajai kushindwa leo, na yeye ni yule jana na leo na hata milele habadiliki. Amen.
Asubuhi bana, tumemkuta huo mama, huo dada ameganda. Tupokea taarifa kwamba kuna mtu kaganda. Tukafika pale eneo la tukio, tukamkuta kweli mtu kaganda, ametulia zake pale, hatembei wala hafanyi chochote. Ndio tukaanza kutoa taarifa ni kwa watu pamoja na viongozi. Baada ya viongozi kuja, ilichukua muda mrefu, almost kama 2 hours hivi. Amekaa tu ameganda eneo moja, hamna mtu anayemfahamu. Lakini mhusika mwenye eneo akawa anatuambia tusimkaribie wala tusimfanye chochote. Viongozi wake wanakuja ni watumishi wa kanisa. Anadai kwamba kuna dawa alipewa aweke, ili kama kuna mchawi atapita kwenye eneo lake basi atafanya nini? Atampata. Sasa ndo akasema ndo majibu yamepatikana. Kwa hiyo tukawa pale tunamsubiri, tukasubiri mpaka watu wake wakaja, wakafika ambao ni watumishi wake siwafahamu, lakini walifika pale wakawa wakatuambia tukae mbali kidogo, wakawa wanaendelea na utaratibu mpaka watu wakaja, wananchi wakaja wengi, mpaka viongozi wakaja. Ndio kama hivyo mpaka mwisho viongozi wakajaribu kumtoa pale, wananchi wenye hasira kali na wanataka kumpiga, lakini alipata msaada.
Wewe kwa mara ya kwanza ni mara ya kwanza kumwona mchawi ama
Ilikuwa kwanza siamini uchawi, leo ndo nimeamini wallahi. Sisemi uongo. Siamini uchawi.
Na mlimkamata na vitu gani?
Ile leo alikuwa na vitu vyake tu amevishikilia. Yeah, honestly alikuwa amevaa kichwani, alikuwa amevaa kofia lenye mairizirizi midudedude, alafu alikuwa na ungo ambao ungo ndio ungo la kawaida tu ili, lakini lina vitu vimefungwa fungwa vitu vya kichawi chawi, nafikiri ni vya kichawi.
Ungo kabisa, ungo.
Mbele kuna nguo ya ndani, alafu ndani ndani kulikuwa na pembe, kuna vitu vingine vingine humo ndani na kifuu cha nazi. Ya, ndio vitu ambavyo vilikuwepo mle. Ya.
Huku kwenu watu wanaishije ukilinganisha hali ya maisha pamoja na uchawi kuhusiana na huyu mmemkamata leo?
Uchawi kwa kweli ni tukio la kwanza la kichawi hili ndio tunalishuhudia. Sijawahi kushuhudia. Nimeishi
Mambo yanaenda sasa, mambo ya maisha ya kawaida,
maisha yanaenda kawaida tu, lakini kuna changamoto hivyo hivyo kama tu za sehemu zingine. Ya, hakuna shida sana, lakini vitu vya kishirikina shirikina pia vilikuwa vinaripotiwa ripotiwa, lakini mimi kiukweli binafsi nilikuwa siamini, japo ipo watu wanazungumzia.
lakini kwa mara ya kwanza leo umeshuhudia.
Leo nimeshuhudia, nimeamini. Nimeamini. Mchawi alichokosea ni kuja kuanga Jumapili saa ya maombi asubuhi asubuhi.
Uchawi upo. Na huyu mlivyomuuliza amesema ametokea wapi?
Eneo la mwanzoni kabisa wakati anahojiwa, maana alivyokamatwa pale kuna mama alikuwa anamuhoji baada ya kumtoa pale, akawa anamuhoji anasema ametoka Kondoa, alikuwa anaelekea Tanga, ila kwa bahati mbaya alinasa pale. Ya, kwa hajui nini kimemdondosha pale.